Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Yeah, so I think God is good.
Mm.
Tunashukuru sana kwa sababu rafiki wa mtu hujulikana wakati wa shida, na that means Uncle Simeon ni rafiki wa Bravo, sababu our brother here kuna wave ambayo tunaogopa isimpate, na tunaomba sana tutimize kulingana na vile Mungu aliweza kunena,
Mm. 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 Mm.
kwa sababu ukiangalia kitabu ya Mungu pale wakati tunasoma the story of Abraham, the life story of Abraham,
Which book?
I can't say, I'm saying the Bible.
Mm.
Yeah, Bible, that is the book of God, that is. Yeah, so tunaonanga kuna ile wakati Abraham
Mm.
alienda pale kusacrifice mtoto wake na Mungu akajitokeza na akampa nini?
Mm. Ram.
Akampa kondoo. That is. So hata hii ya Bravo ni kitu ambayo tuna struggle kupata dhabihu yake ama ile sacrifice ambayo tutapea Mungu, lakini tunajua tutaipata tu kwa neema ya Mungu.
Mm.
So nimejaribu kuingia live kadhaa nikijaribu kuongea na mafans waweze kumshika mkono, kwa sababu kila mtu DCI aliweza kuona ya kwamba this man si kupenda kwake, sio kupenda kwake, ni kitu ambayo vile unaingizangwa tu kwa spirit without knowing. I think maybe yeye anaweza akatueleza kwa sababu hajaitueleza, atuambie aliingiaje pale ikakuwa hivyo. But I think on the other hand, umeniuliza swali na ukaniuliza ya kwamba kama kuna kitu ambayo maybe nataka kusema. Ile kitu mimi ningetaka kusema DCI with a humble request, ndinyihitie muno, nikiwa chini sana, ni ufunge tu jicho ya huyu jamaa at least hakuje after hii mambo yote manzi mrelease ndio aweze kukuja kutusaidia huku, kwa sababu jana kwa ndoto Mungu alinionyesha anaweza kukua mtume mwenye atakuwa na direct mambo mingi sana ambayo sometimes inaweza ikakuwa inanishida pale wakati nasaidia watu kwa street.
Mm.
So ningeomba ndugu yangu, jaribu. Sitaki kuongea sana kwa kamera, lakini najua ndio uweze kusurvive Kenya, you have to have godfathers. Najua mimi nikiulizwa godfather wangu saa hii kwa Bravo ni nani, nitasema maybe ni wewe, lakini najua hapo utaelewa. Tutaongea mengi behind the camera.
Unataka kuniharibia kazi, si ndio? Umetumwa?
Hapana, sijatumwa.
Ha?
Eh?
Ni kazi unataka kuniharibia?
Nimeomba tu, najua mimi ni saa msamehea.
Ha?
Ah.
Wacha nikwambie, kama ulisikiza statement yangu pale, I don't have authority to decide. Unaona? Kwa sababu wajua kosa ni kosa, ile umefanya ukijua na ile umefanya kama hujui.
Kama hujui.
And so kuna wale watu wa kuamua, kuna wale wa nini pale, labda mimi naweza sema hafai kuachiliwa, na pale wakiangalia pale wanaona kama jamaa anafaa kufanya nini? Kuachiliwa. Na mimi naweza sema jamaa anafaa kuachiliwa, na pale waseme hafai kuachiliwa.
Ita depend na complainant.
So wacha kila mtu afanye nini?
Mimi I'm not complaining anything.
Wacha kila mtu afanye side yake.
DCI.
Whatever he did is there. Unaona?
You are not the complainant. So it should not bother you.
There is no complainant. Because hata watu wangu walikubali kumsamehe. Even my dad.
Do you think only people in your family and watu wako wa kazi ndio walikuwa na shida na yeye?
Yes.
Eh?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Wacha hiyo mambo yako. Eh? What about your fans? What are they saying?
I don't have enough of information. But I think my fans has already forgiven this man. The part that is remaining is now on your side to forgive this boy, this man.
No, no, I don't have any problem with him. In my heart, I don't have any problem with him.
Okay.
Because in one way or the other, unaweza kuta labda hata mtoto wangu atakuja kusumbua watu, labda sio kwa kupenda kwake ama kwa kupenda kwake. So sina chuki na yeye, ndio maana unaona bado I don't harass him.
You're not harassing him.
Unaona?
Yes.
Hata ukimuuliza hakuna ile nini, labda hata kama vile naweza kuwa nimemharass na mimi sijui nimemharass, najaribu kumpeleka polepole ndio. Na hata kama ni hivyo ndio sasa mkuje msamehe huyu.
Kababa.
Si ningekuwa na chance ya kumaliza huyu? Eh?
Kababa. Umeharasiwa?
Ni wewe nisikize.
Yes, sir.
Si nilikuwa na chance na nafasi ya kumaliza huyu jamaa.
Yes. Kweli.
But kulingana na vile niliona huyu jamaa, hata nikimalizana na yeye
Kwanza pale kwa mti pale.
sitakuwa nimemsaidia. Nitakuwa nimefanya kazi bure. Unaona?
True.
Kwa sababu nikitengeneza huyu nitakuwa nimesaidia watu wengi. Wale watu wenye alikuwa anawasaidia, yani anafanya nao kazi ama anawanini, si watakosa ile kazi ya kufanya kwa sababu hakuna yule mtu anakuja kuaffect wale vijana wenye wako pale. Unaona? So meaning through doing that, mtu wa kwanza kumsamehe ilikuwa ni mimi. Kwa sababu I didn't do what? I didn't shoot him.
Kwanza nakumbuka
So nyinyi vile sikumshoot ndio nyinyi mkakuja mkampata hako ndio mkafanya nini?
hata nakumbuka kuna hii siku fulani tumekuwa Mombasa. Everybody was against you kwa sababu hukuua.
I know. I know.
Everybody. Eh?
Unaona? To make the matters worse, wajua huyu anaitwa Uncle Simeon.
Eh.
Huyu mwenye amekupigia simu hata saa hii.
Eh.
Kuna time alikuwa anasema huyu jamaa hafai kuishi. Unaona saa hii ako hapo anamsaidia.
Kwa sema na
Kwa sababu kulingana na vile alikuwa anaona hiyo maneno labda before hapo, anaona huyu jamaa hafai kuishi.
Eh. Eh.
You see?
True.
Lakini akaenda akaona kumbe huyu jamaa labda kuna vile ile kitu Mungu anataka na huyu jamaa.
Amechange. Although kuna watu pia
Ndio akachange mind yake akasema huyu jamaa anafaa kusaidia.
unajua pia kuna watu wa kwenda na upepo.
Unaona? Na ndio nakwambia mimi sio mlevi. Mimi najua what is right of me na ile kitu inatakikana kufanya.
Yes.
Kwa sababu kusema hivyo, kama tunamhurumia, situhurumie hata wale wengine wenye hatujapata.
Ama pia wale pia wako ndani. But I think DCI.
Pale wamejaa. Wamejaa pale, wengine ni kuwekelewa waliekelewa, lakini tumegundua pale, tumejua waliekelewa, lakini kulingana na ile uamuzi ilifanyika kwa koti, huwezi wa release watiendeni sasa bila ile nini kufanyika.
Lakini DCI pia nikuulize, kulingana na makosa yenye unajua ni finally let's talk the reality. You are the one who is handling his case, right?
Yes.
And you know what you write there, it is what the prosecutor will read in front of the judge. Is that true? According to ile makosa maybe utaweza kuandika kwa statement. Unaona kama inaweza ikamuaffect kiwango gani? Ama inaweza kuwa, unajua mimi kitu nasema ukifunga jicho.
Where are you going to?
Ukifunga jicho DCI, namaanisha ya kwamba wakati unafunga jicho ni kama wakati unaandika hiyo statement. Ujaribu tu venye, najua DCI uko na uwezo ukiamua.
Let me Let me tell you.
Yes.
My brother.
Hebu mulike.
Mm? Oh, wacha nikwambie Mr. David. Kulingana na vile mambo iko, complainants hii ile kitu yenye huyu jamaa alikuwa amefanya, hata besides ile kitu imeandikwa pale, kitu yenye huyu jamaa alikuwa amefanya iko wazi, iko wazi, kila mtu anajua, si ule warekodia na wanajua ile, hata even if you delete it is in our memory.
Was. Can I delete those videos?
You just go and delete the videos, but they are in our memory. For those ones who are tortured, huh?
Sitaki kuona akiteseka.
They still have that pain. So it is not all about the videos. You see, we saw it through the videos and they stuck in our memory.
Our memories.
You can't delete it in our memory. So we don't have a shortcut here. Are we together?
True.
We don't have any shortcut. And now, wanasemanga ukipata mtu yule mtu amefanya deal, huh? Na mtu mwingine kuua ndugu yake ama mzazi wake, hata huyu mnunuzi hawezi kuamini. If you can betray your mother or your dad, hata yule mtu ambaye hata mimi mwenyewe siwezi kukuamini kwa sababu gani? Now, this is something we are doing in public.
True.
There are those ones who need to be, they need justice. You see?
Yes.
Nikienda side moja, side ya huyu jamaa, will you trust me with your case one day?
Yes.
You will trust me.
Yes.
Nikienda side moja ya huyu jamaa.
Hauwe decide mkubwa. Tumesema ni kufunga jicho.
Kufunga jicho, what does that mean?
That means we try our best.
I know what you mean. Eh.
Maybe we can find good lawyers, eh? Wenye watasaidia huyu mtu. Unaona? Aache kuteseka kwa sababu unajua, wacha nikwambie DCI, nataka tuelewane.
Hiyo ndio kufunga jicho. Senior, wacha nikwambie, before that I've interacted with so many people na kuna zile terms zingine yenye unaweza niambia ama mtu aniambia anajua huyu mtu anaongelea kitu fulani, kitu fulani, si lazima uniambie ati yo nini na nini.
You know one thing? DCI, wacha nikuelewe, wacha nikueleze. Kulingana na vile uliniambia kotini hakunanga mambo na uchawi. Is that true?
Yeah.
And to make sure that you are proving to the judge ya kwamba huyu mtu alikuwa ni uchawi, it will be a hard topic ever to summarize. Is that true? Wewe mkubwa unaelewa these circumstances. It's all about uchawi. Now, ukipeleka hii kesi umeiandika in there was something like witches, spirituals. Do you think a judge will hear you? Na haelewi kwa sababu hata ukijaribu kumueleza hataelewa. Unaona?
Let me ask you one question.
So I was just asking, sir. Hapo ndo nilikuwa nasema you try your best. I know you can. If you are willing, you will help this guy. Kwa sababu hakuna haja umie. Mimi nishamsamehe.
Senior,
My dad ashamsamehea.
senior,
Now, Champe, Elvis, DCI.
senior, senior, I hate repeating myself.
Pia wewe nimesikia. Pia wewe nimesikia umesema umemsamehea. Unajua kama ni kusamehea mtu.
I was the very first person kwa sababu we unajua watu wameongea nini kutonga ile siku, ha? Before tumpate uonyeshe tumpate. Si ni wewe tulikuwa tunasema pale tunataka kummaliza. Nani alikataa? Si ni apostle?
Yes.
Unaona? Na kwani ile kitu vile alisema na mdomo yake hiyo ingenizuia kufanya kitu? Ha? Si ningefanya? So I want to tell you one thing. Hii mambo yote haikuwa mambo na sijui uchawi yote, kwa sababu this guy is not, yeye sio mganga, hata kama alikuwa anatumia waganga pale na nini na nini, they are criminal offenses, huh, that he did, and that's what we are dealing with, huh? We are not going to concentrate on mambo na uchawi na nini na nini.
Hizo mambo zenye alikuwa amefanya, the criminal cases zenye alikuwa amefanya, that's what we are going to deal with. And sio mimi na deal with. Kuna wale watu wana deal nayo. You see? So kusema oh, jamaa labda tufanye 1 2 3 itakuwa ngumu sana. Umesikia hiyo maneno Daudi?
Yes.
Nimekwambia this guy yeye sio mchawi, si ndio?
Yeah. True.
Si ndio? But alikuwa anafanya kazi na wale, si ndio?
Yes.
We are only dealing with the criminal offense he committed. Nothing else.
Under which influence?
Huh?
Mm.
That one you will explain there. Ndio maana nimekwambia kuna ile kosa umefanya ukijua na kuna ile kosa umefanya kama hujui.
Unajua mkubwa.
Zote ni kosa ama si kosa?
Mkubwa, kuna kitu nataka pia unielewe.
Nijibu tu hapo kwanza kabla uni. Zote ni kosa ni ama si kosa?
Ningeomba pia unisikize.
No, answer me first. Ile kosa umefanya kama hujui na kosa yenye umefanya kama unajua, zote ni kosa ama si kosa?
Zote ni kosa.
Good.
I have a question, sir. Saa hii sijasikia any complainant. Is that true?
They are there. They are there.
Now, you take
No, come to court on Wednesday. You just come to court on Wednesday.
You know they might be accusing Bravo. But what will determine whether Bravo...
Like now, no, he is being accused. Not they might be accusing him. He is being accused, but not yet proved guilty.
He did. Yes.
You see? So you just come to the court for hearing.
Mkubwa, saidia ukijana bwana.
Hmm?
Ukinipata pale nikipigwa na mob justice, sioni kama utaruhusu waendelee kunipiga mpaka waniue. You will try all the way you can.
Ati upigwe. Upigwe na nani?
Yes, no matter what. Na mob justice, let's say for example.
Ukifanya nini? Kama umefanya nini?
Tuseme maybe hata hakuna kitu nimefanya.
Uwezi, hakuna mtu anaweza kupiga kama hakuna kitu umefanya.
Unaweza ukakuwa like maybe it was an accident. Maybe nikaenda nikapiga jamaa moja na gari yangu without knowing. Sasa ni watu waduthi. I don't, sioni venye unaweza release uone gari yangu ikichomwa ukiwa tu umekaa hapo.
No. No, you are giving irrelevant example.
That's very relevant.
No, no, no.
Because unajua watu pia ni poa tuangalie hii maneno. Kwa sababu maybe tunaweza kosa time nyingine ya kudiscuss this issue.
That's very irrelevant example.
I'm saying to my DCI friend, nimekuja na gari yangu by accidentally nikagonga mtu wa motorbike. Na yeye alikuwa na gari yake akienda akipita hapo. So anipate wamenihanda wanaharibu gari yangu. Sioni vile anaweza ondoka sasa aseme wacha apigwe. Unaona? Kwa sababu ndio maana namwambia you have to close the eye, one eye, tusaidie ujamaa.
So how does that
Venye tu unaweza kuja pale upaki kando, upige simu, upige headquarters nipate usaidizi.
Senior, wacha nikwambie kitu moja.
Anyway.
You know, I'm not supposed to explain everything. Huyu jamaa ukimuona hapa, si ni kumsaidia ndio maana nataka kumsaidia ndio maana ako hapa.
Sasa ni hapo pengine.
Auoni kwa nini auoni hiyo? Ama yule mtu mwingine aoni hii? Mimi nimejaribu, watu wamesema ati namhurumia na nini na nini. Kutoka pale wangapi walisema ni mdunge ile sindano akufe polepole? Sikufanya hivyo. Kwa nini? Nataka kusaidia huyu jamaa. I've been helping him kumpeleka OC pale. Wewe ulikuja na hiyo idea tu, nikabuy hiyo idea yako ya kumpeleka OC.
Unajua the problem I'm having here right now, DCI, the pain that I'm feeling inside my heart ni huyu jamaa aende kotini usikie amefungwa 10 years ama 20 years.
Kwa nini nilifanya hivyo? No problem.
Will you be helping this guy as you are stating right now?
I've already helped him. Ndio maana amefungwa 10 years na ataachiliwa.
You will not be helping this guy.
Amefungwa kama ni kufungwa, amefungwa 10 years, si ataachiliwa? What if ningemuua? Huh?
Mkubwa, kuna kitu moja uliniambia na nataka pia tuelewane. Uliniambia you are OCS.
We senior, we are not going to discuss that nonsense. Wacha tufanye hivi kitu, I've explained myself. Let's go to the point, the bone of contention that nini that has brought us here.
Okay, no problem. Okay.
We are not going to discuss mambo na kufanya nini na nini.
But just remember, kidnapping in current judgment is very, very, very delicate case. That's why you are seeing me trying to cry for this guy.
So you are crying for him.
Yes.
I've been crying for him.
No, you are not crying for him.
That's why he is here.
You are just manipulating us.
All right.
Yes.
No problem. That's why I told you.
You are helping this guy.
That's why I told you I'm not here to please you.
Okay. Thank you.
Yes.
Let's continue, sir.
Hmm? But I know one day, one day, one day you will come to do what?
Tulisema hatuwezi kosana because of arguments. Is that true? To know. To know the reason.
Not even to know reason. You will come to thank me later.
Okay.
I'm not here to please you because there's someone outside there who want him dead.
But sir, just remember, don't please us.
And at the same time, there's another person there want him alive. What am I supposed to do?
Okay, what I'm trying to say, sir.
I'm supposed to do the right thing.
What I'm trying to say, sir, I don't care what people are going to discuss there, but I want to tell you, don't please us, but also don't manipulate us. Ama ni aje, director?
Hivyo hivyo umeisema na kizungu kwanza inafaa hivyo.
You might be manipulating us.
See,
You are helping this guy, and finally we start crying for the same guy due to you, maybe.
you know, it will depend
Yeah.
with how you define helping somebody.
Okay.
You know, from here, I've been so protective to him. Unaona?
Mm.
And that's why he's here. I think that that's enough.
Yes.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak